Tumsihi Bwana kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Alafu tutaomba kwa pamoja ili kila mmoja adai ahadi ya Mungu sawasawa na neno lake katika kitabu hiki cha Zaburi leo. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi na siku ya leo. Asante kwa wingi wa fadhili, wema na rehema zako ambazo ni nyingi kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Imekupendeza tena na kutupatia fursa katika juma lingine kutuvuta watoto wako kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu na kutuleta kwa ajili ya ibada. Jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuchukua salama kwa muda wa mwaka mzima. Tangu kambi lilipohitimishwa, leo umetupatia fursa ya kuja tena katika kambi lingine. Jina lako na libarikiwe. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu muumbaji. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mfalme wa ulimwengu. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mwokozi wetu. Tunakutukuza kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa mengi na faraja ambazo unatupatia. Tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kuwa na uhai hata leo. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayetujali. Asante kwa kutupatia fursa nyingine ya kuja kujifunza miguuni pako. Tunakuja mbele zako tukileta haja za mioyo yetu. Kila mmoja wetu amesimama kwa miguu yake, naam, anakusii kwa ajili ya jambo fulani. Tunakusii kwa kuwa Bwana umetuleta hapa, tupatie uponyaji wa roho na nafsi, naam, tupatie uponyaji wa kimwili. Ukae pamoja nasi. Kila mtoto wako aliye na haja, naam, iko dhahiri mbele zako. Wengine wameiandika na kuweka katika boksi, wengine wamekutamkia kukutajia wewe Baba wa mbinguni. Kwa kuwa wamekuja kwako, sikia kutoka huko juu nyumbani mbinguni, utujilie wala usikawie. Asante kwa kuwa ni Mungu unayesikia. Tunakusii kwa ajili ya nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Umetuahidia ya kwamba yoyote, naam, watoto wako watakapokuja wakijinyenyekeza, wakikusii kwa ajili ya nguvu za Roho wako, wewe Baba utatupatia kutoka huko juu nyumbani mbinguni. Ahadi hiyo ikawe dhahiri kwetu kwa utukufu wa jina lako. Tunakusii kwa ajili ya mikutano yetu hii. Njoo ukae pamoja nasi. Njoo utubariki. Njoo ule na kunywa pamoja nasi. Njoo ujifunue katikati yetu. Onekana kwetu leo, sasa zaidi, hata milele, ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Katika Kristo Yesu tumekusii tukikuomba. Amen. Amen.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. Tunapoenda kumtolea Bwana, tusikilize maandiko matakatifu yanavyosema. Mstari wa 16 wa Kumbukumbu la Torati 16 unasema, mara tatu kwa mwaka na watoke wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Nitarudia. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Bwana alibariki neno lake kupitia mwana Yesu Kristo. Amina. Tupate ombi kwa ajili ya sadaka. Asante Mungu wangu na Baba yangu uliye mwingi wa rehema. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umeweza kutupatia kibali cha kuja mbele zako. Tazama saa hii Mungu, tumekuja kwa ajili ya kuleta sifa na shukrani mbele zako, jina lako litukuzwe. Mungu wangu, yapo mengi uliyotutendea katika mwaka huu. Yapo mengi na makubwa ambayo hatukustahili, lakini kwa rehema zako umetutendea. Nakusihi Bwana ukatuguse kwa namna ya kipekee tukaweze kuleta shukrani mbele zako. Na kile tutakachokileta Mungu ukakipokee na kukibariki. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Makambi Kitungwa Adventisti 2024.
Nitakwenda na familia yangu
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Kitungwa mwaka 2024.
Wangapi tunaendelea kubarikiwa? Tupungiane mkono. Bwana awabariki sana.
Amina.
Wapendwa, tunaendelea kuwakaribisha wale wote ambao mnatufuatilia kupitia Chagua Ukweli TV. Tuko hapa shule ya sekondari Kitungwa kwa ajili ya wiki au juma jema na juma lililobarikiwa sana la makambi.
Makambi.
Na aliyetuletea ibada ya maombi si mwingine anaitwa Pastor Moses Nyange kutoka mtaa wa Kiaraka, Dar es Salaam. Wangapi wamebarikiwa na pasta? Punga mkono. Mungu awabariki sana. Lakini pia somo la sadaka limeletwa kwenu na Pastor Charles Kakinda, yeye anatoka mtaa wa Kidete Mlimani hapa hapa mkoa wa Morogoro. Je, mnatamani kuijua kwaya? Kwaya yetu kuu ya mkutano inaitwa Kwaya ya Maporomoko. Mnasemaje?
Yeah, hao watu wanaporomosha vitu.
Wanaporomosha vitu.
Yeah.
Kwaya ya Maporomoko inatoka wapi vile?
Ninasikia na nimefahamu leo asubuhi wanatokea kule mjini Songwe, Tunduma, mpakani kabisa na Zambia kule.
Tunduma kule mpakani kabisa na Zambia.
Yeah.
Basi kwaya ya Maporomoko wanapatikana kutoka katika kanisa la Maporomoko, mtaa wa Maporomoko, katika mji wa Tunduma. Lakini pia mji wa Tunduma unapatikana Songwe, jimbo la Lake Tanganyika. Mnabarikiwa nao. Wakati wanakuja sasa kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji mkuu.
Ndio.
Mnenaji mkuu wetu wa leo si mwingine, anaitwa Pastor Steven Leta kutoka katika mtaa wa Mlandizi.
Steven Leta.
Yeye yuko hapa kuhakikisha kwamba tunapata kubarikiwa. Amina.
Amina.
Hawa ni kwaya ya Maporomoko, wanakuja kwa ajili ya kufanya mambo mengi mazuri na makubwa kwa uinjilishaji kwa njia ya nyimbo.
Amina.
Ni wakaribishe sana, tuendelee kufuatilia na kutazama wale ambao tuko hapa, tuendelee kubarikiwa na wale ambao mnatufuatilia kupitia Chagua Ukweli TV. Niwakaribishe sasa kwa ajili ya kwenda kupata wimbo kutoka kwa kwaya ya Maporomoko, na baada ya hapo sasa mnenaji wetu mkuu Mchungaji Steven Leta atakuja kwa ajili ya kutupa chakula cha uzima.
Ndio kabisa. Pastor Steven Leta. Yeah.
Na Mungu awabariki sana, muendelee kubarikiwa. Karibuni sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na asemaje juu ya kwaya yetu? Mungu awabariki sana wanakwaya. Naimba vizuri, ujumbe mzuri. Haleluya. Ya. Habari za Tunduma? Na binti yangu kule Tunduma. Mnafahamu? Okay. Basi tutaongea baadaye inbox. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwamba ameibariki kambi hii, tuletea wanakwaya hawa ambao wamesafiri usiku kucha ili kuja kutuhudumia. Tunaamini kabisa nyimbo zao zitakuwa mbaraka kwetu. Baada ya kazi kubwa ya masomo na shughuli mbalimbali, tunakaa miguuni pa Yesu ili kujifunza kutoka kwake. Somo letu linasema kurudi nyumbani. Tunarudi nyumbani kule ambako Mungu alitupangia tuishi. Ni bahati mbaya tu tuko hapa, lakini Mungu ana mpango uliokamilika wa kuturudisha nyumbani. Ndio maana fungu letu tumesema tunaenda katika Kutoka 10 fungu la 9, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya. Kisa hiki kinatoka katika kitabu cha Kutoka, kitabu kinachozungumzia kutoka kwa makabila 12 ya Yakobo au makabila 12 ya Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Mungu baada ya kuwa amefanya maagano na Adamu na baadaye akafanya agano na Nuhu, alikuja kufanya agano na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu maarufu katika ile nchi ya Mesopotamia ambaye alibahatika kufanya urafiki na Mungu. Mungu alimchagua Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Biblia inatuonyesha Mungu akimchagua Ibrahimu kuwa rafiki yake. Mwanzo 12 fungu la kwanza inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Fungu la 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Haleluya. Mungu alikuwa anaripea mahusiano yaliyoharibika. Mwanzo alimuumba Adamu na Eva ili kusudi vizazi vyake vyote wakubali kufanya urafiki na yeye. Lakini watoto waliozaliwa baadaye wakawa waasi, na Mungu akaamua kuangamiza wakazi wa dunia ile ambao yakadiriwa walifikia kama bilioni 11 hivi, idadi kubwa sana ya watu waliokufa kwa wakati mmoja, kwa sababu Mungu aligundua kwamba watu wale hawajakubali kufanya urafiki na yeye. Mungu anatafuta marafiki kwa udi na uvumba, kwa gharama yoyote. Haleluya! Na amewachagua marafiki zake wanadamu, na hilo hatabadilisha. Ninachompenda Mungu ni kwamba akikuchagua umechaguliwa. Yupo mtu mmoja alikuwa anaishi katika mji mmoja, shughuli zake ni kuokota makopo kule dampo na kuyatengeneza vibatari na kuyauza, na hivyo anapata mlo wake na kuishi hapo mjini. Na aliendelea kufanya shughuli hiyo mpaka siku moja alipokuwa yuko kwenye kituo cha mabasi anarudi nyumbani, mabasi yalikuwa yanakuja yakiwa yamejaa, na yule ghafla akaona mtu mmoja amesimama kwenye kituo cha basi na gari lake, akamuita akamwambia ingia ndani, kwa sababu amekuwa akimuona huyo mtu kila jioni anaporudi kazini na kila asubuhi anapoenda kazini. Akaanza kumuuliza shughuli zake, akamweleza, akamwambia sasa kila siku nitakuwa nakuchukua kwenye gari langu na wakati wa kurudi tunarudi wote. Basi pakaanza kutengenezeka urafiki. Baadaye akamwalika kwenye mahali pake pa kazi na akamwomba kama atafurahia awe amwajiri pale kama msimamizi wa kazi zake. Akakubali. Haleluya. Kila siku akifika nyumbani anaita familia, anasema jamani, yupo mtu mmoja wa ajabu, yaani ametokea kunipenda sana, na haya maisha mazuri mnayoyaona yanatokana na huyo mtu. Na siku moja akamwambia kitu kwamba sasa ndugu yangu, mimi nataka tuwe marafiki. Akasema si tumeshakuwa marafiki? Akasema hapana, nataka twende kwenye hatua nyingine. Mali hizi nilizonazo nataka na wewe uwe mbia, nataka nikupatie share, tuwe tunazimiliki nusu kwa nusu. Akamwambia hiyo hela ya kununua share nitaitoa wapi? Akasema mimi nitatoa hela yangu, nitanunua kwa ajili yako. Haleluya! Watu wa namna bado wapo duniani, wapo, wapo kabisa. Yaani anakutoa chini anakupeleka juu kwa gharama zake. Na ndivyo alivyoendelea yule mtu mpaka akawa na yeye ana kiwanda chake, ana maisha yake, amewaajiri watu wasio na idadi, amesahau umaskini wake wa zamani. Haleluya! Mungu ana mpango wa kutufanya hivyo. Sio urafiki unaoishia kusalimiana, hapana. Anao mpango wa kutupeleka kule aliko mbinguni na kutuketisha kwenye kiti cha enzi. Haleluya! Huo ni mpango wake wa muda mrefu. Lakini kabla mpango huo haujatimia, anataka kutengeneza urafiki hapa hapa duniani. Na kwa hiyo akamuita Ibrahimu kwamba wewe Ibrahimu, nataka tuanze na wewe. Kule kwa Nuhu ilishindikana, kwa sababu najua kile kilichotokea baada ya Nuhu kuokolewa kwenye safina. Nuhu akaanza kunywa pombe, akaanza kufanya nini, na watoto wake wale ni wajukuu zake wakaanza kujenga ule mnara wa Babeli ili eti kusudi ikija tena gharika Mungu asiweze kuwaangamiza. Na Mungu akawatawanya, akawapa lugha mbalimbali, ikaishia. Na kila Mungu anaposhindwa jaribio la kukufanya wewe kuwa rafiki, anaanza jaribio jingine la kukufanya kuwa rafiki. Haleluya. Mungu ni king'ang'anizi. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, na Ibrahimu akaitika. Mtoto wake Isaka, baadaye akazaa Yakobo, Baadaye wakapatikana au makabila 12 wakaenda utumwani Misri, na hapo wakakaa kwa miaka kama 400 na kitu hivi. Na sasa ahadi ya Mungu ikatimia, maana aliwaambia nitawapeleka Misri, mtakuwa watumwa, lakini nitawatoa. Shida ulizonazo sio za kudumu. Haleluya! Mungu ameziwekea ukomo. Kama ulikuwa huna ya kuyamudu masomo, hilo ni tatizo la muda tu. Haleluya! Watu waliokuwa hawamudu masomo kama wewe, leo hii wanamiliki utajiri wa hatari. Ni watu wana digrii zao za kutosha. Kushindwa kwa jambo fulani kwa wakati fulani hakumaanishi utashindwa maisha yako yote. Ni swala la muda. Na kama nilivyokuambia, hakuna binadamu aliyekuja hapa duniani ambaye Mungu hana mpango naye. Mungu amelenga uwe mtu wa aina gani kabla hujalala mauti. Miongoni mwa vile ambavyo Mungu anavisikitikia sana binadamu anapokufa, na sio kile kitendo cha kufa, kwa sababu kila mmoja wetu hapa ataonja mauti, ni swala la muda tu. Lakini swali ni je, wakati utakapokuwa umemaliza maisha yako, utakuwa umegusa maisha ya watu kiasi gani? Utakuwa umebariki watu kwa kiasi gani? Utakuwa umetimiza makusudi ya Mungu ya kukuleta duniani kwa kiasi gani? Habari njema ni hii: Mungu anakupangia vile utakavyokuwa, lakini anakuruhusu kuediti hicho alichokupangia. Na kama unataka kupunguza yale mazuri aliyokuandalia, Mungu anakupa hicho kibali. Na wengi tumefanya hivyo, unapunguza, unapunguza, unapunguza. Siku utakayokufa, moja ya hasara kubwa Mungu atakayoihesabu kwako sio kupoteza maisha ya binadamu, lakini kupoteza mtu ambaye ameshindwa kufikia aliyokuwa amemkusudia nayo. Mungu atakuwa anaziona nyumba ambazo zimeshindwa kujengwa kwa uzembe wako. Mungu atashindwa kuona watoto walioshindwa kuelimishwa kwa sababu ulishindwa kipato kwa uzembe wako. Mungu ataona watu wengi waliopotea kwa sababu ya kuonyesha mfano mbaya. Hayo ndiyo yatakayomliza Mungu zaidi. Sasa kabla hujafa, kwa nini usiediti? Katika haya maisha watu wengine wametumia vizuri hiyo nafasi ya kuediti. Na hapa nichukue mfano wa mwana mpotevu. Tutaenda katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura 15, Yesu anasimulia kisa kinachojulikana sana kama kisa cha mwana mpotevu. Katika sura ya 15 kuanzia na lile fungu kuanzia fungu la 11, Biblia inasema hivi: akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, watoto wa kiume hao. Mara zote unapokutana na neno hili wana wawili, ujue kuna ujumbe uliosheheni. Lakini huyu mtu alikuwa na wana wawili. Yule mdogo, fungu la 12, akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Aliyeomba ni mmoja, wanaogawiwa ni wangapi? Wawili. Hapo pana jambo. Kuna wakati wa kurithisha watoto, na kwa kawaida wazazi wanarithisha mali, na ni jambo la muhimu kwa sababu mali Zinawasaidia watoto kuendeleza maisha wewe utakapoondoka. Mali zinawasaidia watoto kutimiza ndoto zao. Huwezi kuja kwenye shule bora kama Kitungwa kama huna hela nzuri. Na kwa hiyo kuna wazazi wengi wameshindwa kuwaleta watoto wao Kitungwa kwa sababu tu ya changamoto ya mali. Na kwa hiyo hapa wazazi tupokee ujumbe ya kwamba tunayo wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawarithisha mali, na sio lazima siku ya kufa. Huyu mzee hakusubiri kufa, aliwapatia akiwa hai, kwa sababu zile mali zinazosubiri wazazi wafe mara nyingi zinang'ang'aniwa na watu wengi, na kwa hiyo mara nyingi haziwafikii watoto. Kwa hiyo sio vibaya ukimwambia baba, ukimwambia mama, hivi baba, umetuandalia mali gani ya kukurithi? Itakuwa pia ni njia ya kumpa changamoto huyo mzazi asijisahau sana. Haleluya. Lakini kama kuna urithi mbaya duniani ni wa mali, kwa sababu mali ina kawaida ya kuota mabawa, hasa kama anayepewa hajaifanyia kazi, hajui uchungu wake. Na kwa hiyo mali bora ni ile utakayopambania we mwenyewe. Haleluya. Usiponielewa leo utakuja kunielewa siku moja. Wengi waliorithi mali leo ukiwauliza hawana mali, maana hawakujua uchungu wake. Na kwa hiyo mali imeonekana kwamba sio urithi bora. Urithi bora ni nini? Urithi bora katika maisha ya mwanadamu ni maadili pamoja na tabia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kingine kilichoongezeka siku hizi ni elimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umeelewa katika maadili mema, na hapa maadili mema ninamaanisha unao uwezo wa kuishi na watu.
Amen.
Na watu wanakukubali.
Amen.
Hata kama hao watu ni wakatili. Watu wengi waliofanikiwa ni kwa sababu waliishi na watu wakatili waliokuwa hawapumzishi. Unakuwa wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Leo ukiwafuatilia katika nyumba zao wako vizuri, kama ni mwanaume yuko vizuri, kama mwanamke yuko vizuri. Lakini wale waliolelewa kimayai wale wamekuwa wakisumbuka sana katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo ikiwa mzazi wako anakufundisha kupenda kazi na kujituma na ukaizoea hiyo hali, mshukuru huyo mzazi, maana anakupatia urithi ulio bora kuliko wa mali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa aliishi na watu wasio wazazi wake, na Musa alikuwa bora sana katika maeneo yote ya elimu, kuongoza wana wa Israeli na kila kitu. Lutu aliishi na ndugu yake Ibrahimu, baba mkubwa. Baadaye ndani ya muda mfupi, akiwa bado kijana, aliweza kumiliki utajiri mkubwa unaofanana na Ibrahimu. Usione vibaya kwenda kuishi na mjomba, kwenda kuishi na shangazi, kwenda kuishi na mtu baki. Wakati nilipokuwa naamini, nikapewa sharti gumu kwamba kama unataka kuendelea na hii kazi inabidi uje na siku ya Sabato. Na nilikuwa nimeipenda Sabato, nimeipenda ile maisha ya kumgeukia Yesu, kwa sababu nilitolewa katikati ya machafuko ya dunia. Ningeendelea katika ile hali, leo msingekuwa na mtu anasimama hapa kama mchungaji. Huenda ningekuwa nishazikwa, kwa sababu nawaona warika langu niliowaacha kule wananipigia saluti. Haleluya. Amina. Sasa bwana mdogo ulifanya uamuzi wa maana. Ya, wao wamechoka, wamekongoroka, wamekwisha. Mimi napeta tu. Haleluya. Yeah. Na kwa hiyo nikaambiwa chagua. Nikachagua kuacha kazi. Na nilipoacha tu kazi, Kakaangu ambaye nilikuwa nakaa kwake, yeye hakuwa msabato, alikasirika sana, akanitimua. Kuanzia leo naenda kwa hao hao wajinga wenzako wasiopenda kufanya kazi, ndivyo mnavyoitwa kule. Nikamwambia poa, haina neno. Nikaondoka, sijui naenda wapi. Bahati tu kijana mmoja, mtoto wa baba mwenye nyumba, akasikia ile mazungumzo, maana nyumba zenyewe zilikuwa hazina gypsum zamani hizo, ananiringia chumba hata gypsum hakina. Akaniita akasema, bwana, nimemsikia kakako anakufanyia hivi kweli, utakaa na mimi. Haleluya. Na wala hakuwa msabato yule kijana. Nikakaa naye, baadaye nikakutana na kijana mmoja msabato anafanya shughuli ya ulinzi, akaniambia njoo tukakae pamoja kwenye chumba chetu. Tukawa tunakaa watu wanaume watatu chumba kimoja, anayefanya kazi mmoja tu na kazi yake ni ya ulinzi. Maisha hayo nimeyapitia. Baadaye akaja mwana mtu mwingine akanichukua, nikaenda kukaa kwake kama house boy. Mimi kupika najua, kufagia, kufanya nini. Yeye akija mchana ametoka kazini anakuta chakula kiko pale kimepikwa na Steven Leta, aliyekataa kumtumikia shetani. Haleluya. Hao vijana leo wapo? Hebu nione mikono yenu. Okay. Majasiri kabisa hao. Kwa hiyo ninashukuru kwamba hayo maadili Yesu alinipatia. Nina uwezo wa kuishi na mtu yoyote katika mazingira yoyote. Najua kufanikiwa na najua kushiba na najua kuvikosa pia. Hiyo imenisaidia. Vijana, ikitokea, si kwamba nakuombea itokee, ikitokea wazazi wamefariki au wazazi wameachana au mzazi amefulia, shughuli zimekwenda chini kiuchumi au mazingira yamebadilika, umelazimika kwenda kuishi na mtu ili kusudi upate masomo, ili kusudi upate kazi, nenda kafanye kazi. Huo ndio urithi wako huo. Na Musa alipata urithi wa hivyo. Aliishi maisha magumu sana, lakini baadaye Musa yuko mbinguni sasa hivi. Kwa hiyo mwana mpotevu alitumia nafasi ya ujana. Wanasema hivi wanasaikolojia, umri ambao kijana hujitafuta, umri wa kujitafuta ni umri huu wa teenager, miaka 12 kuelekea hapo mbele mbele kidogo, ambao wengi wenu mmeofikia ni wanafunzi. Huo ni muda wa kujiuliza, niko hapa kwa sababu gani? Hivi wazazi walionileta duniani, yale malezi walionilea yalikuwa yanatosha au yalikuwa na upungufu? Kuna nini chenye upungufu kule kwa wazazi wangu ambacho nataka nikibadilishe? Je, ni ile nyumba ya nyasi? Au ni yale maisha ya kulala mahali pasipo na godoro? Au ni ile hali ya ugomvi kati ya baba na mama? Ndio umri ambao kijana anatafuta kushepu maisha yake ili aziishi ndoto zake. Haleluya! Na katika kutafakari nini kilipungua kwa wazazi, nini kilipungua kwa walimu wake, nini kilipungua kwa viongozi wake na watu wanaomzunguka, anagundua kwamba Mungu alimleta kwa kusudi maalum, na anaamua kulipambania hilo kusudi kwa nguvu zake zote. Na katika kufanya hivyo anachagua watu wa kwenda nao, marafiki wa kwenda nao, anachagua watu wa kumenta, watu ambao wamefanikiwa katika jamii, anachukua ndio mfano wake, anatafuta kuishi ili afikie hivyo viwango vya hao waliofanikiwa, na ikiwezekana avivuke kwenda mbele zaidi. Hayo yanatokea ndani ya umri wa huo wa ujana. Ukishakosea hapa, Kuna gharama ya kuedit, na hii gharama ilimtokea mwana mpotevu. Mwana mpotevu anaongea na baba yake, anasema, Bingie, nipe changu nisepe. Kwa nini? Nasema haya maisha mimi hapana, haya maisha sio kabisa. Yaani mimi nakaa hapa asubuhi mpaka jioni kama mfungwa. Ndio wakati wa kufikiri nje ya boksi, ndio wakati wa kuuliza maswali magumu ambayo watu wazima mara nyingi hawapendi hayo maswali. Unamuuliza baba, hivi ilitokeaje wewe katika kusoma kwako ukaishia hilo darasa uliloishia? Hivi kwa kusema hivyo umemtukana au kuna kitu unatafuta? Kuna kitu unatafuta. Anakuwa mwingine kama anabusara anakuambia, mwanangu, nisubiri swali hilo kwa muda mrefu. Usinione hivi mimi na akili. Wewe mwenyewe unasema na kweli baba mimi nakuona una akili, lakini kawaje ukaishia hapo? Anasema babu yako huyo alikuwa hana hela, ndio nikakwamia hapo. Okay, unampa pole pole baba. Sasa mimi nataka nibadilishe hiyo historia. Unanisaidiaje? Anasema kwa kweli kwako wewe nitapambana. Hata kama ada ya Kitungwa ni kubwa, nataka nikwambie ni bora mimi nitembee na vinguo vya ajabu ajabu, lakini wewe lazima usome. Haleluya! Wazazi wengi wanaowasaidia watoto wao kufikia ndoto zao ni kwa sababu wao walifeli, na wakati fulani walifelishwa na watu, na watu wenyewe sio wa mbali, wazazi walikuwa hawana kitu au walijizalia mitoto mingi washindwa kuyahudumia. Ninyi mna bahati katika kizazi chenu hiki, familia zenu watoto wakiwa wengi sana ni wanne, watatu, wengine ni wawili, wengine uko peke yako. Na walifanya hivyo wazazi kwa malengo kwamba wasikwame kukufikisha kwenye ndoto zako kama wao walivyokwamishwa na wazazi wao. Basi huyu mzazi alikuwa mtu mwema, akamwambia kijana, nenda katafute maisha, lakini hizo pesa ziangalie vizuri. Kuna wakati katika maisha wa kujilipua. Haleluya. Huyu dogo aliamua kufanya nini? Kujilipua. Anaenda mjini asiko na ndugu, ila ana kianzio, rasilimali. Kwa akili yake ule mbaraka ule mtaji ule urithi eti ni wa kwenda kuspendi na watu. Nataka nikwambie hivi, kama kuna umri wa kijinga, ndio maana unaitwa foolish age. Huu umri mlionao, kuna akili ya kudhani ya kwamba kuna mtu bingwa duniani wa kutumia kuliko wengine. Yaani kutumia hela ikaisha eti nao ni ubingwa. Huo sio ubingwa, huo ni ufala. Wajanja wote wanajua kuzuia hela zisiende bila maelezo au bila mahali pa maana. Haleluya. Hela unaopewa wewe na wazazi kwa ajili ya matumizi sio lazima yote iishe. Kuna wenzako wengine hela hiyo hiyo wanaibania mpaka inapatikana hela ya kwenda kununua ploti mahali. Anakuwa na mashamba yake ya miti. Inafika form 3 anamwambia baba, sasa hiyo ada wasaidia wadogo zangu, mimi hii miti inaniwezesha kujisomesha. Au hata biashara fulani fulani hivi, wakati wa likizo anaenda anauza mitumba, anazunguka nayo, anapata hela ya kurudi nayo. Lakini mwingine anajifanya ndio bosi, anaita watu, bwana unataka soda kiasi gani? Haya, na mpe soda wewe. Si nini nini. Wewe ni sawa na yule kijana mpotevu yule. Biblia inasemaje alipopewa hela zake? Biblia inasema katika fungu la 13, hata baada ya siku si nyingi, yani ukiambiwa siku si nyingi, inaweza kuwa siku ngapi? Unajua wanaojifanya wanajua kutumia, ndani ya siku moja anaweza kuwa akayeyusha kila kitu. Yaani siku moja asubuhi anaamka asema, jana nilikuwa na milioni 20, leo sina bwana, ila jana nilielewa. Huyo bwana ndani ya muda mfupi urithi wote umekauka. Acheni kukausha urithi wenu. Unapewa hela na wazazi, ukalipe, ukalipe.
Sasa hivi wazazi wanakuja kulipia wenyewe hapa shuleni, lakini mkienda chuo mzazi anakupa hiyo hela yote mkononi. Sasa utakapoingia kiwewe kwamba hii hela yote nikalipe chuoni, wacha nikaspendi. Kuna waliofanya hivyo, yaani semesta nzima hayuko chuoni, na kule chuoni hakuna mahali pana uhuru unaohitaji nidhamu kama chuoni, kwa sababu kule hamna cha sare, hakuna kukaguliwa umeoga hujaoga. Naweza semesta nzima usioge na hakuna mtu anakusumbua. Kule hakuna wakati wa kuongea kengele, muda wa chakula sio nini na nini, chakula ni juu yako mwenyewe. Kwa hiyo wengine walipofika chuoni wakazuzuka na huo uhuru hawajawahi kuuona, basi wanatumia pesa ya ada miaka mitatu yote hakuingia darasani, kwenye graduation hayupo, na anarudi nyumbani kwa wazazi, hana elimu, hana hela, hana kazi. Huyo ni mjanja lofa huyo. Ndani yenu wasiwepo malofa wa aina hiyo. Haleluya! Hiyo elimu ni urithi wako na kwa ajili ya watoto zako. Huyo baba yako hana neno, hana baya na wewe. Huyo mama yako hana baya na wewe, anakusaidia uwahudumie wajukuu zake. Sasa wewe badala ya kumuelewa mkaenda naye sambamba, unakuja unatumia pesa zote, unakuja ukaa kwake. Kwanza unambanabana. Na ukiambiwa nenda katafute kazi, unasema mimi sitoki, mimi niende, mimi kazi sijazipata. Yaani kuna watoto ni changamoto kwa wazazi kuliko maelezo. Nimekutana na wazazi wanaolia, na ukikuta mzazi analia kwa ajili yako, hiyo ni laana, hata kama hajakutamkia, lakini anasema jamani, huyu mwanangu anachonifanyia, kala ada yote, shule hakupata kitu chochote, sasa yuko hapo nyumbani anabadilisha tu channel tu. Hayo maelezo ukikuta mzazi anayatoa, anatamka laana kwako, hata kama yeye hataki ulaaniwe, lakini si unamsononesha. Huyu kijana akaenda akatumia mali zote zote zote, mwisho marafiki wakamkimbia, akawa kwenye mazingira magumu sana ya kula chakula. Nataka niwaambie nyinyi Gen Z, nyinyi Generation Z, huku kurukaruka kwenu kuna mwisho. Utafanya lile, utafanya lile, utafanya lile, utafanya lile, utafanya lile, mwisho unajikuta siku na hiyo huna chakula. Hili tumbo hili Mungu aliliweka kwa ajili ya kutesi uwezo wa akili. Na kama katika kipindi hiki unaihurumia sana kichwa na akili yako, habari ni hii: wowote waliovihurumia vichwa vyao, maisha yao yaliyobaki yametesa viungo vyao vya siri. Umenielewa ninachosema? Wowote waliohurumia vichwa vyao na akili zao, maisha yote yaliyobaki yametesa viungo vyao na nini vya asili mpaka vya kule nyuma, ili waweze kuishi. Sasa ni afadhali uitese hiyo akili ili viungo vyako vipone. Haleluya! Njaa ni mbaya, ama utakuwa mwizi ukamatwe uchomwe moto, ama uachiwe vilema vya kudumu. Na ukiangalia ni wewe mwenyewe ulishindwa kupokea urithi uliopewa na wazazi. Upewa nafasi ya kusoma, upewa nafasi ya kufanya hiki, ukapuuzia, ukasikiza ushauri wa vijana wenzako, na vijana wenzako wale wanadanganya. Ndio huyu mwana mpotevu. Waliompoteza ni vijana wa rika lake, wanamuita majina makubwa makubwa, chifu, nani, tajiri. Walipomwona hana kitu wakamkimbia. Yaani hao sio watu kabisa wanaokupenda kwa sababu una kitu. Wewe ng'ang'ania wale wanaokupenda, wenye kuunga mkono ndoto ya maisha yako. Haleluya. Lakini kitu kimoja ambacho tutaendelea kukijadili juu ya huyu kijana Ambaye ameitwa mwana mpotevu. Huyu kijana alikuwa na akili. Kuwa na akili maana yake ni nini? Ukishagundua kwamba nimekosea, hiyo ndio akili hiyo. Kuna wengine hiyo akili hawana. Anajua amekosea, anazidi kwenda tu. Huyu mwana mpotevu alisema hapana, haya sio maisha. Mimi dingi yangu namjua, nitaenda kumweleza kila kitu. Na ukikosea usitafute kona kona, nenda moja kwa moja, lenga. Huyo ni baba yako, huyo ni mama yako, mwambie, atakuelewa. Haleluya. Hata hapa shuleni mimi nilikuwa mtundu mtundu sana nikiwa shuleni, tena sekondari, kwa sababu ya huu umri huu. Na ndio maana wakati fulani nikiona baadhi ya watoto wangu wanakuwa na utundu fulani, huwa nasema okay, labda wamechukua kwenye DNA zangu. Ai, ai, ai. Lakini nilikuwa mwangalifu sana mbele ya walimu. Haleluya. Yaani mpaka walimu waje washawishiwe kwamba leta ni jeuri, itawachukua muda sana. Kwa sababu nikiwa mbele yao mimi ni mtakatifu fulani mzuri sana hujawahi ona. Kwa sababu najua nikikosea tu kwa huyu mwalimu hapa kashaniharibia future. Lakini kuna watu siku hizi hata mbele ya mwalimu anakuwa jeuri. Unakuwa jeuri mbele ya mkuu wa shule, unakuwa jeuri mbele ya mwalimu wa zamu, mbele ya mwalimu wa darasa, unajipenda wewe. Sasa kama umeanza ujeuri hapa, nataka nikuambie kule chuo hutatoboa. Kule chuo unakisikia mtu anaitwa lecturer, huyo ni zaidi ya nectar. Huyo ndo anakutungia mtihani, huyo ndo anakusaishia. Akitaka kukufelisha na kufelisha, na hakuna mahali unaenda. Wanaabudiwa kama miungu kule. Kama hujajenga hayo mazoea hapa, kule mbele huendi kokote. Wewe jeuri, ujeuri bado umeshapata. Haleluya. Yeah. Unaanza ujeuri hujapata. Wewe wapi? Hatufanyagi hayo, hayo ni mambo ya kilofa mbona? Wajanja hawafanyi hayo unaofanya wewe. Wajanja bwana, ikitokea bwana mimi nimekosea, sema ndio mwalimu, kweli nimekosea mwalimu. Hata kama unajua kuigiza machozi unaigiza. Huo ndio ujanja huo. Shatoka pale umeshapona. Kwa hiyo rekodi zako kwa viongozi zinabaki kuwa bora sana. Kwamba yule hata kama mnatuambia ni jeuri, lakini hana kiburi. Hana kiburi. Kiburi ni kitu kibaya sana. Hakuna mahali utaenda uonyeshe kiburi alafu utoboe wewe. Hata sehemu za kazi, kila mahali wenye viburi hawatakiwi. Hata ukienda kukaa kwa mjomba, wenye viburi hawatakiwi, utafukuzwa tu lazima. Mimi ningekuwa na kiburi ningefanya kazi ya wasiboi kweli kwa mtu. Nampikia mwanaume mwenzako, nampigia pasi. Na leo hii huyo mtu ni mchungaji. Na tumekuwa wachungaji wote. Yaani haya maisha bwana, Yeye anaendesha gari na mimi naendesha la kwangu. Hala. Na nyumbani sasa hivi naheshimika. Walipeleka habari kwamba huyu bwana mdogo kaacha kazi ya maana kwa sababu ya kadini fulani kanaitwa si Sabato si nini nani. Huyu ameshakuwa chizi. Siku na hiyo mama mimi tunakutana naye anasema, mwanangu, imekuwaje bwana nasikia wewe umekuwa chizi? Nikamwambia mama, wewe si mimi ni mtoto wako, hivi ukiniangalia nina dalili za uchizi kweli hapa? Akasema nikikuona kama unaongea huko vizuri, lakini ilikuwaje ukaacha kazi? Nikamwambia ni story ndefu, utakuja kuijua siku moja. Nilikutana na rafiki anaitwa Yesu, haleluya. Alinipiga Tanganyika jeki, mimi nilikuwa siwezi kupumua. Ningewezaje kujirusharusha miguu mbele ya Yesu? Nilikuwa sina lolote. Aliniweza, akanilaza, akanichinja anavyotaka. Na nilikuwa namjua huyu ananitakia mema. Alikuwa na edit maisha yangu. Anataka yaende kule alikotaka yaende. Nisingekuwa mchungaji. Alinihurumia akasema, huyu yani kweli nimeweka uchungaji ndani yake alafu nataka upotee hivi hivi, haiwezekani.
Akaniedit, akaniedit, akaniedit mpaka nikakaa kwenye line yake nzuri. Nikamwambia hapa sasa sawa. Katika kambi hii Mungu atataka uedit maisha yako. Haleluya. Kuna mahali umekosea wewe, ama katika imani ama katika tabia mbaya ya kiburi, na hiyo itakupeleka kule ambako Mungu hakukupangia. Mungu anataka urudi kwenye barabara. Wangapi watakuwa tayari kumruhusu Yesu arudishe kwenye barabara? Inua mkono wako juu. Naomba msimame. Wale ambao unasema Mungu nakupa nafasi ya kuedit maisha yangu yawe vile ambavyo umekusudia yawe. Mungu awabariki sana. Naona wengine hamjasimama, mnataka kubaki na maisha yale ya zamani. Jamani, nyie, mimi nimeongea hapa kweli hamjanielewa vizuri. Yaani hapo ulipo wewe hujakamilika. Kuna mahali shetani anataka akupeleke na Mungu anakushika mkono akutoe huko akupeleke kwenye barabara yake. Maana anataka kutuandaa kurudi wapi? Nyumbani. Katika makambi haya tutakuwa na ubatizo, siku mtajulishwa, lakini tutakuwa na ubatizo na watu wengi kwa mamia watayatoa maisha yao kwa Yesu. Nataka kuona mikono ya wale mashujaa ambao wanasema pasta, natamani kubatizwa katika kambi kabla haijaisha. Inua mkono wako juu. Nimeona mikono yenu na waombeni kwa kuwa ninyi ni mashujaa, mpige hatua mbele, mje hapa mbele ili nifanye ombi kwa ajili yenu. Kuja hapa mbele. Wale wote ambao mnasema Mungu alijalie kama ni Ijumaa au Alhamisi ifike nifanye mabadiliko katika maisha yangu. Mungu akubariki sana unapofanya hivyo, usiogope. Wale walioinua mkono, kama ni rafiki yako jirani, mshike mkono, umwescort aje hapa, maana kufika hapa pana hatua kidogo. Mungu akubariki. Niwaambieni kitu, katika kufanya maamuzi ya kubadilisha maisha yako kuna mtihani na pambano kubwa sana ambalo unapaswa kulishinda. Mungu awabariki. Mje, endeni kuja, endeni kuja, wachungaji wawapokeni watu wao. Endeni kuja. Wakati mimi ninajitoa katika hayo maisha ambayo Yesu aliniokota huko ndikokuwa, kulikuwa na pambano kubwa sana katika mkutano wa majuma matatu siku 21. Ni mimi peke yangu nilitoka mbele. Haleluya jamani. Nilitoka mbele na halikuwa jambo rahisi. Nilikuwa naisikia sauti naambia, kaa tu bwana, unaenda wapi nini na nini. Lakini huku nakumbuka ile maisha, rafiki zangu wananisubiri kule. Nikasema hapana, enough is enough. Namshukuru Mungu alinipa ujasiri, japo jasho lilitirika sana, nikaenda mbele, nikabatizwa. Ubatizo wa siku 21, anajitokeza mtu mmoja tu anakubali kubatizwa. Niliona nyuso za wale walioandaa mahubiri wakiwa na huzuni kubwa, kana kwamba wanasema tumepata hasara. Lakini nikuulize wewe, walipata hasara, walipata faida? Walipata faida. Leo ni zamu yako. Njoo hapa mbele unapoisikia hii sauti. Mungu anataka kufanyia jambo. Una nguvu za giza, una mapepo yanayokusumbua.
Hii kwa sababu ni ndefu, unaenda engo ile kule kwa wanapotoka unakuwa unawachukua
Hayo dawa yake sio vidonge. Hayo ni kumpokea Yesu na kukaa miguuni mwake. Utakuwa salama.
mpaka kule kabisa.
Wako ambao wanapata changamoto wanapokaribia mitihani, mara wanasikia usingizi, mara hawaoni mbele, mara hiki na kile. Mungu wangu ninayemtegemea anakwenda kukutendea jambo. Shida hiyo haitakaa itokee. Lakini unajua kwa nini Mungu aliruhusu ukaja kwenye hiki kituo cha Waadventista wa Sabato? Haikutokea kwa ajali. Mungu alikuwa anaona kile alichokipanda ndani yako kwamba kinakuja kukamilishwa ndani ya kituo hiki na katika juma hili la makambi. Nataka nikutie moyo, usije ukashangaa ya kwamba mbona hii sauti naisikia inaninongoneza ndani wakati mimi sio Mwadventista. Huu ni wito unaotoka mbinguni. Mungu alikuleta hapa kwa kusudi hilo. Mungu akubariki sana unapotafakari ujumbe huu, kama mwana mpotevu alivyosema, ninarudi kwa baba yangu, na akarudi kweli, na baba yake akampokea. Ndivyo na wewe Mungu anavyokusubiri urudi akupokee, ili akamilishe ndoto ya maisha yako. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari. Wakati nitakapokuwa naomba, na wewe pia utakuwa ukijiombea Kama umekosa tu ujasiri wa kuinua mkono na kuja hapa mbele, nami nitakuombea Mungu akuzidishie ujasiri ili mara nyingine utakapotoa wito uweze kuja hapa mbele. Sasa tunaenda kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye upendo mwingi sana. Unayafahamu maisha yetu kabla hatujazaliwa. Ulituandalia safari ya maisha yetu itakavyokuwa. Wengine tumedhani ya kwamba tumekwama na safari na tunadhani ya kwamba hakuna uwezekano wa kutimiza ndoto zetu, lakini leo umetuingizia fikra ya kwamba ipo nafasi ya kuedit maisha yetu. Baba, watoto wako hawa wamekuja hapa mbele ili kukupa nafasi kurekebisha maisha yao. Uwasaidie wasonge mbele katika hatua nyingine. Uwasaidie kufanya uamuzi wa kuzaliwa mara ya pili na kuzika utu wao wa kale, na kuanzia hapo mambo ya maisha yao yote yakabadilike, wakawe wapya, wakafikie ndoto na njozi ulizowapatia. Na Baba, ninakuomba kwa ajili ya wale wengine ambao wamesikia sauti yako, lakini ujasiri umekosekana kufanya maamuzi yaliyofanywa na wenzao, nao pia ukawapatie ujasiri, wakatambue kwamba wito huu unawahusu na wao pia, maana uliwafia na uliwaumba kwa mfano wako. Mara nyingine ukawasaidie kufanya uamuzi wa hadharani na kumwaibisha shetani, ili nao wakazaliwe mara ya pili na kuandaliwa kuurithi ule ufalme unaokuja. Asante kwa sababu utafanya hivyo. Na sasa hawa uwakumbatie, uwasaidie kusimamia maamuzi walioyafanya, wasiyumbe wala kusita wala kurudi nyuma, na wakatambue kwamba maamuzi walioyafanya ni maamuzi sahihi na ya kwamba yanaenda kuandaa maisha mapya na yaliyo bora zaidi kuliko waliokuwa nayo huko nyuma. Asante kwa sababu utafanya hivyo, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Makambi Kitungwa mwaka 2024. Nitakwenda na familia yangu. Makambi Kitungwa mwaka 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Kitungwa 2024. Na tumshukuru Mungu kwa maneno mazuri na mafundisho mazuri ya mchana wa leo. Wale wote ambao tumebarikiwa kupitia wanenaji ambao kimsingi wametubariki sana leo, basi ni wakaribishe wakati tunakwenda kupumzika kwa ajili ya chakula. Sparkling Sisters watakuwa wakisimama hapa kwa ajili ya kutupa wimbo wakati tunatawanyika, na tutarudi saa 8 kamili kwa ajili ya uimbaji na ratiba zote zinazobaki za mchana. Wale ambao mnatufuatilia kupitia Chagua Ukweli TV, Mungu awabariki sana kuendelea kubaki na sisi tangu asubuhi mpaka masaa haya, na wakati huu tunakwenda kwa ajili ya mapumziko mafupi, tutarejea baadaye. Pia msisite kuanza kutufuatilia kuanzia ile saa 8 kamili za mchana. Tutakuwa hapa tena kwa ajili ya kuendeleza ratiba yetu ya makambi hapa Kitungwa Adventisti, na Mungu awabariki sana. Na wakati huu nipate fursa sasa kwa ajili ya kumkaribisha kiongozi wa kamati ya chakula. Mara watakapomaliza hapa, Sparkling Sister atatoa utaratibu mzuri wa kupata chakula cha mchana. Unasemaje, Grace?
Kiukweli ni muda wa maakuli na tumejiandaa vizuri na matumbo yetu, basi tunamsubiria tu mwenye kamati atuelekeze.
Yeah. Atupe maelekezo namna ambavyo tutaenda kupata chakula sawa sawa.
Yeah. Yes.
Jamani, endeleeni kubarikiwa na Sparkling Sister.
Na wakimaliza tu atatoa utaratibu wa chakula na kila kitu kitakwenda vizuri. Mungu awabariki sana, tukutane mchana. Karibuni.
Barikiwa.
Hapo mwanzo mwanadamu kuumbwa, alipewa uhuru wa kuchagua, achague kati ya uzima na mauti, wa kumtii Mungu au kutotii. Hapo mwanzo mwanadamu kuumbwa, alipewa uhuru wa kuchagua, achague kati ya uzima na mauti, wa kumtii Mungu au kutotii. Hata wewe chagua, chagua leo kumtii au kutotii. Chagua, chagua leo kumtii au kutotii, lakini ukumbuke kuna malipo duniani tamu, anasa zake ni nyingi, lakini mwisho wake kuna mauti. Hata wewe chagua, chagua leo kumtii au kutotii. Chagua leo kumtii au kutotii, lakini ukumbuke kuna malipo. Duniani tamu, anasa zake ni nyingi, lakini mwisho wake kuna mauti. Tafakari juu ya ukombozi, uyatoe leo maisha yako, atakupa nguvu na uwezo wa pekee kuishinda dunia na mambo yake. Tafakari juu ya ukombozi, uyatoe leo maisha yako, atakupa nguvu na uwezo wa pekee kuishinda dunia na mambo yake. Chagua, chagua leo kumtii au kutotii. Chagua leo kumtii au kutotii, lakini ukumbuke kuna malipo. Duniani tamu, anasa zake ni nyingi, lakini mwisho wake kuna mauti. Chagua leo kumtii au kutotii. Chagua leo kumtii au kutotii, lakini ukumbuke kuna malipo. Duniani tamu, anasa zake ni nyingi, lakini mwisho wake kuna mauti. Duniani tamu, anasa zake ni nyingi, lakini mwisho wake kuna mauti. Dunia ni tamu, anasa zake ni nyingi, lakini mwisho